Oho, kumekucha. Karibu sana kupitia SamMisago TV, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ibana, hili vibe nilonalo ni kutokana na kuona ile posti ambayo Diamond Platnumz ameiposti kupitia Instagram yake kwenye Insta story kule. By the way, imeshtua watu wengi sana na hata kushangaa mbona kama ni matusi hivi, ni gani? By the way, tunafahamu kwamba wiki kadhaa zilizopita Diamond Platnumz kupitia Instagram yake alitufahamisha juu ya ujio wa gari yake aina ya Rolls Royce ambayo ilitua punde wiki kadhaa zilizopita. Ushansoma? Na ni moja kati ya gari za gharama sana na ni gari ambayo kwa hapa Bongo ni msanii pekee ambaye anaimiliki. Ushansoma? Na ni mpya kabisa ya mwaka 2021 Rolls Royce Cullinan. Ushansoma? So far Diamond Platnumz toka gari hiyo ametua nayo hapa Bongo, kwa madai yake anadai kwamba imetembea sehemu mbili tu. Ushansoma kwamba alipoenda airport, lakini pia siku ambayo anakwenda South Africa. So far hapa karibuni hizi siku chache zilizopita ilisambaa video clip ambayo kwa mujibu wake anadai kwamba ilikuwa ni 3D ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba gari hiyo inatoka garage. Ushansoma? So hata watu wakaanza kuuliza gari imeshuka juzi tu, inakuwaje tena inatoka garage humo? Kwamba imeenda kufungwa sound au imekwenda kutengenezwa nini? Na mbona hapa Bongo hakuna vifaa vya Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021? Inakuwaje tena imetoka gereji? Sasa Diamond Platnumz amewa prove wrong wale wote ambao walikuwa wanasambaza video hiyo, lakini waliokuwa wakisambaza habari hiyo ya uzushi. Diamond ameposti maneno ambayo yanasomeka, don't get twisted, gari yangu toka ifike imetoka mara mbili tu, nilipoenda kwa boti na nilipoenda airport kwenda South Africa. All garages na watengeneza sound wote wanaotumia fake 3D cars yenye mfanano wa gari yangu ili kudanganya watu kuwa gari yangu ilienda kwao. So far hiyo ni posti ambayo Diamond Platnumz ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. So watu wamekuwa twisted kidogo, umeona na hizi habari, lakini pia the way ambavyo huu ujumbe ulivyoandikwa inaonekana kama Diamond alikuwa amechukizwa kidogo na hiyo kitu ambayo ilikuwa ikiendelea. Nini maoni yako kwa hii njia ambayo Diamond Platnumz ametumia kufikisha ujumbe? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the number ma. Enjoy till next time, I